Bibi.
Naenda kumuua.
Kamkate.
Sina masiara kwenye kazi yangu.
Bibi Mgomba usiki.
Huyu bibi huyu anasumbua mtaa wetu. Amepotea. Kalikuwa hapa hapa hapa. Jamani.
Nitairekebisha mke wangu.
Magwanda! Magwanda!
Huyo amelewa, huyo achana naye. Huyo kashalewa huyo, achana naye mke wangu.
Magwanda!
Wanaolewa.
Magwanda! Nyumbani bwana kuna tatizo kule.
Tatizo gani?
Sikale ka bibi Rajabu kamempiga shoti kafa pale nyumbani.
Acha kuzingua wewe.
Sizingui bwana, na mimi nakwambia ukweli.
Hivi mke wangu huyu
Mimi naongea ukweli. Twendeni basi
Tumsikilize nini wewe? Hanaga kazi hawa. Kazi yao kunywa pombe tu.
Sikiza mume wangu. Unamuona cha pombe lakini msikilize angalau hata
Mimi msema ukweli. Twendeni nyumbani jamani. Oya. Twendeni basi tukaangalie. Rajabu kapigwa shoti na bibi kafa.
Basi twende. Twende.
Twendeni. Unaona sasa nilikuwa nawaambia. Kadeti huyu.
Mjomba. Mjomba.
Ah,
Mjomba.
Kweli Kafa mkuu wangu.
Mjomba.
Rajabu.
Hivi ni kweli?
Bibi Mgomba, Bibi Mgomba, mchawi, taharuki limetanda, atatumaliza kila mtu. Taharuki limetanda, wanakijiji wameishiwa pozi. Unamlazimisha mjukuu wako alisi yale mabaya kwako. Bibi Mgomba unamkosea sana, uchawi umekisiri kijijini twaumia, hakuna hata hiyo siri. Bi Mgomba achana nayo. Oh, oh, oh.
Salama, ujambo?
Sijambo.
Kwema kabisa.
Ni mzima harakati.
Eti Freshi.
Harakati vipi? Rafiki yangu.
Unajua nini? Umesikia sikiaje mtaa wetu huu ndugu yangu?
Aisee rafiki yangu, sina taarifa zozote kabisa.
Wee, kweli?
Kweli kabisa.
Mbona sikuamini amini ndugu yangu?
Hebu niambie, kuna nini?
Hujajua chochote kabisa.
Yaani sina taarifa zozote kabisa.
Amempiga kombola yule nani?
Amempiga kombola?
Mko wa nani wa Magwanda yule.
We, Rajabu.
Rajabu. Kalifanya hivi tu mara moja ndugu yangu.
Nitakuaminiaje wakati wewe kwanza mlevi? Nitakuaminiaje wewe?
Nasema ukweli.
Unasema ukweli gani wewe? Yule mimi yule ni rafiki yangu.
Ndo nakwambia sasa.
Twende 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 twende.
Haya poa, twende.
Twende haraka.
Subiri basi.
Kimetokea nini?
Ah, mimi naenda bwana.
Mpwa wangu. Mpwa wangu.
Kazi imeisha kwangu.
Amefanyaje?
Mpwa wangu.
Amefanyaje?
Bibi. Bibi kamfanyia kitu.
Amefanyia kitu gani? Hebu nielezee basi. Amefanyia kitu gani?
Amefariki.
Kwanza yuko wapi?
Yupo ndani.
Shit. Rajabu! Kimekupata nini? Kimekupata nini wewe? Eh? Na kwa nini hujaniambia kama unakufa jamani? Ningejitoa mimi mhanga. Shemeji. Kimetokea nini shemeji? Kimetokea na mlikuwa wapi nyie? Mlikuwa wapi?
Sikia rafiki yangu.
Amka! Usije ukafa, amka, bado nakuhitaji. Bado nakuhitaji. Bado nakuhitaji wewe. Mungu, kwa nini umemchukua?
Nilimwambia mpwa wangu.
Ungemzuia hii hatari.
Nilimwambia mpwa wangu.
Sikia, hebu njoo tuongee mara moja hapa nje. Shemeji, tunakuja. Unaonaje rafiki yangu? Tukimchukua huyu rafiki yangu tumpeleke kwa mganga Maganga pale chini ili akatibiwe.
Mganga Maganga? Hilo litawezekanaje?
Litawezekana kwa sababu ameshapigwa kombola hapa. Tukimpeleka pale anaweza akapatiwa matibabu ya faster.
Hodi hodi.
Hodi hapa.
Karibu.
Karibuni.
Shalom shalom. Jamani, habari zenu?
Salama.
Mpo? Asante, sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante. Sasa sisi tuna habari njema. Habari njema yenyewe ni habari ya wokovu ambayo sasa ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini Yesu Kristo, maana yake unakuwa mzima kabisa, unafanyika kuwa mtakatifu, unafanyika kuwa mkamilifu, unafanyika kuwa mzima. Maana yake magonjwa hayatakusumbua, uchawi hautakusumbua na uganga hautakusumbua.
Unasikia? Kwa neno la Mungu sasa mnaweza mkatuponyeshea rafiki yangu jamani. Yaani mmekuja tu mnaanza kuongea mambo yasiyo.
Unasikia?
Sisi tuna mgonjwa humo ndani.
Rafiki yako
Nina mpwa wangu ana. Yaani
amepigwa kombora na bibi fulani hivi.
Tulieni, tulieni, tulieni. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26 anasema unikumbushe na tuhojiane. Kwa hiyo unapomkumbusha Bwana
Tumishi, tunachelewa. Tunachelewa.
Kufa.
Hawezi kufa mbele za Mungu.
Tusaidieni kwanza, alafu mengine tutaongea baadaye.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyu hapa. Njoo.
Yupo ndani. Tendeni.
Huyu hapa.
Oh, jamani, mtoeni nje, mtoeni, mleteni hapa nje tumfanyie maombi. Fanyeni haraka.
Sasa na shemeji. Hebu jamani, tusaidieni kwanza.
Jamani, tuimbe kwanza wimbo.
Inanena Damu ya Yesu inanena mema.
mema, Inanena mema,
Inanena mema.
Inanena mema, Inanena mema, Inanena mema, damu inanena.
Inanena mema. Inanena mema.
Mtumishi wako tunaendelea Bwana kumweka mbele zako sasa katika hali aliyonayo hii, akapate uponyaji kuanzia saa hii, akapate kurejewa na afya yake kuanzia saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu,
Toesha nguvu zote za giza, toesha nguvu zote za kichawi, toesha nguvu zote za kiganga, toesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toesha kila maneno ambayo La Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unaweza Yesu,
Asante Yesu. Asante Yesu anatosha. Kijana, unaweza ukasimama. Asante Yesu.
Mjomba. Mjomba.
Rajabu.
Asante.
Nyanyuka kwanza, nyanyuka. Nyanyuka rafiki yangu. Nimekuja, nyanyuka.
Nyanyuka mjomba.
Yesu anaweza. Yesu.
Mjomba.
Umepona.
Umepona yako?
Wewe.
Ajabu.
Kwani imekuwaje?
Wewe.
Mjomba.
Kijana.
Umepona?
Kijana, unajisikiaje?
Sawa.
Ni nani?
Si yako mabanda.
Asante sana. Asante sana. Asante. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Mzee, mzee.
Asante sana.
Sasa sisi tunasikia
Asante. Mbona siwaelewi? Kuna nini kwani?
Ah, achana nao, achana nao, achana nao, achana nao kwanza. Tunashukuru sana jamani. Tunashukuru sana.
Sisi tunapita hapa, tunawakaribisheni kwenye ibada yetu kila siku za Jumapili, Jumatano. Karibuni sana kwenye kanisa letu mtaa wa pili pale hivi. Karibuni sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Tutajiunga tena.
Asante sana.
Jamani, naombeni msaada, naombeni msaada, mnisaidie. Mimi sitaki kurithi mikoba ya bibi, sitaki kabisa mambo ya uchawi mimi, nisaidieni jamani.
Mikoba tena? Yaani
Ya bibi, bibi ni mchawi lakini anataka mimi nirithi mikoba yake, mimi sitaki kabisa.
Oh, sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Bwana Mungu wa amani, Mungu ambaye hapana uchawi wala uganga mbele ya Israeli, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasambaratisha kila uganga na uchawi, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toesha, toesha, toesha kwa jina la Yesu, toesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Binti, kwa hiyo bibi yako alitaka kukurithisha mikoba au? Uko tayari?
Sitaki kabisa, nataka
Utaki. Aya, nifuatishe sala hii. Sema, e Bwana Mungu, asante kwa wema wako.
Eh, Bwana Mungu, asante kwa wema.
Naja mbele zako, natubu dhambi zangu zote nilizokukosea, nilivyoendeshwa, nikaendeshwa katika maagano.
Naja mbele zako. Natubu dhambi zangu nilizokukosea, Katika maagano.
Sasa naja kwako, nakataa uchawi na uganga katika jina la Yesu.
Sasa naja kwako. Nakataa uchawi na uganga
Niko tayari sasa kuokolewa na kufanyika mwana wako kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Niko tayari kuokolewa na kufanyika mwana wako kupitia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Asante Yesu, ponya kwa ajili ya mwanao, yuko tayari kwa ajili ya kutua mizigo aliyobebeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.